Watu njoo hapa. Chini. Ah, si yeye mwenyewe. Ah. Toa pepo. Haya, biashara ikaisha. Hadi leo hajawahi kuonekana. Alishashughulikiwa. Sasa wewe cheza na watu. Kuna mtu mmoja alisema kuna watu na viatu duniani.
Mhm.
Kuna watu na viatu. Tafadhali uwe makini. Sio kila mtu ni mtu.
Mm.
Tafadhali, kuna watu wana mwili wa kibinadamu lakini sio watu. Unataka nikuoneshe ushahidi wa maandiko. Kuna andiko linasema kwa sababu hiyo wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi ni dhahiri.
Mm.
Ila kwa nje ukiangalia ni watu wote. Kuna wengine Yesu aliwaambia hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Mm.
Ukiangalia kwa nje ni kabisa ni tena wana dini. Lakini Yesu anawaambia, yani maana yake kwa lugha nyepesi, sihangaiki hata kuhubiria. Nyie na wachana. Nyie ni wa baba yenu Ibilisi. Yaani maana yake ni Yesu jamaa, wala misheni yangu haiwahusu. Nyie ni wa baba yenu Ibilisi. Yaani wala those are not men. Sio watu, ni watu nje lakini si watu. Hawa ndio ambao unaweza kusikia mtu ameua mtu akala nyama. Eti amekutwa anakula nyama ya mtoto wake anamla mbichi mbichi anamla. Sio watu. Yaani hao watu wapo tayari duniani hapo. Unasikia eti mtu anajirekodi live analawitiwa. Unafikiri ni mtu? Eti watu wanasema yule dada hana nidhamu, yani anaweza kufanya kitu cha ajabu. Kwa hivyo hata ma celebrity wengi mnaowafikiri kwamba ni wengi, baadhi wako possessed, wengi wako possessed kwa sababu ya kujiassociate na ambao sio watu. Kuna watu sio watu. Acha niwaambie kuna wasanii wa hawatakuja kuzaa. Sio watu. Hapa Bongo ambao mnafuata ninyi kwenye mitandao. Hawatakuja kuzaa, sio watu. Hakuna mwanaume anaweza akampa mimba. Sio watu. Kazi yao ni kuharibu ninyi mliobakia. Akija na wigi na namna kesho naona nitafuta. Akija na tattoo hapa naona ichora, unashangaa umechoraje juu. Akisema hivi kesho anaanza, akianza kuongea naona anaanza kuongea hivi. Haujui. Ukija kushtuka uko initiated tayari unaanza kuact kama yeye. Umekuwa. Juzi nimsikia Michael Ropo anazungumza kuhusu Big Brother.
Hivi naishi.
Imagine kitu kama Big Brother eti. Watu wanafikiria eti ni mchezo. Mshindi anapatikana na pesa milioni 200 si 300. Lengo sio milioni 300. 300 ni hela ndogo. Lengo ni jamii. Watu walikuwa wanashindaga kwenye Big Brother. Watu wanashinda wanaangalia TV. Sina kesha. Watu wanakesha nayo. Mwanzoni wanaanza hata kwa uadilifu kiasi. Baada ya muda inafika hatua wanaanza kuweka watu wakiwa wanapigana mabusu. Watu wamekutana humu humu, imagine. Ili kuonyesha kwamba sio watu, ni mtu asiyekuwa mtu ametoka Tanzania, mtu asiyekuwa mtu ametoka Kenya. Kwa hiyo watu wasiokuwa watu kadhaa wamekusanyika kwenye hizo nchi. Labda na mwingine ambaye ni mtu lakini amekuwa possessed na pepo, ana maamuzi yake 100 kwa 100, ndio anaopelekwa kushiriki Big Brother. Mtu ambaye anajua kabisa utakutana na mtu eti mtu mfahamu, halafu baada ya siku 4 anaanza kushikashika maziwa na unakubali. Inawezekana? Alafu unarekodiwa uko live. Unaweza kukubali? Baba yako ataona, ndugu Afrika itaona. Unaweza nafikiri ni watu. Jidanganyeni, wale si watu. Si watu. Wanachokifanya ni kikubwa kuliko hiyo hela. Wote mtakao watazama mnaambukizwa uzinzi. Unajikuta umekuwa timu fulani. Yaani unampenda fulani. Sema oh jamani, yuko kwenye hatari ya kutolewa. Tupige kura, na unaanza kupiga kura. Asitoke, anachekesha vizuri, anacheza, yani anachangamsha. Vote, na vote. You are now participating. Yaani tayari umeshaingia kwenye mchezo. Unajua ujui umeshaingia, roho yako iko Big Brother. Sio wale wanaonekana, na wewe upo. Kija kushtuka standard zote za kiroho zero. Huwezi kukemea dhambi. Unaanza kutuambia hivi ukianza mahusiano unaweza ukakisi. Kwani kuna shida kwenye ukisi jamani? Si hakuna chochote. Unaanza kusema sasa ushaharibika. Akili zako zinawaza kama wale watu wa Big Brother. Kwa kweli.
Ah.
Hiyo sasa ndio inaitwa mafundisho ya mashetani. Siku za mwisho watu wataiacha imani wakifuata mafundisho ya mashetani. Shetani nafikiri anafundishaje? Afundishi kwa chaki wala ubao. Anafundisha kupitia media. Media. Taarabu ambayo watu watakuwa wanakata viuno dakika 15 bure. Wimbo na nyimbo 15, dakika 15. Mambo ya pwani bure ambayo watu na wewe hata kama ulikuwa ni na mahali unaweza kujikuta umejifungia ndani umeanza hakuna anayekuona. Uelewi umekuwa mtu wa pwani mara lini? Mwenyewe unaanza kuyarudi. Sidanganyi, ni kweli. Wengi wako hapo wanaweza wakakumbuka enzi zao. Subiri kidogo, nitakusikiliza. Uelewi nini kimekuta? Arusha ungwa. Arusha ungwa kwenye kifurushi. Kwenye mgao wa wana wa uovu. Ndio wanachofanya. Kwa hiyo wanahakikisha vile vitu ambavyo vinaharibu jamii havina hata gharama na wana sponsor, unakuta hata Tigo wanalipa kipindi cha taarabu au Voda au nini. Kipindi cha Injili, mtu wa Mungu, unaambiwa nusu saa milioni 2 ili ushindwe uondoke. Program zote ambazo ni constructive zitafanya vijana wafikiri sasa. Ukisema natengeneza kipindi cha kijana jitambue, nitakuwa na hoji vijana, nawafundisha na kuleta vijana waliofanikiwa, watakwambia haina, hatuna muda hapa, ni ngumu, hakuna nafasi, vipindi vimejaa. Lakini njoo na kipindi kinaitwa labda Serebuka, ambako watu wanarekodi mtaani, watu wanacheza, hicho kitawekwa kesho tu, kwa sababu kitaharibu jamii. Sio kama unaelewa ninachosema. Ndio jamii tunaishi. Kwa maneno haya maana nataka ucontrol TV yako.
Mm.
Nataka ucontrol simu yako.
Mm.
Nataka ucontrol social media. Usiishi kiholela. Hatuko tena sehemu ambapo kuna usalama. Tuko mwisho na shetani anafanya kila anachoweza kupata watu wapya.
Mm.
Kuna mapepo yapo asendi kuhakikisha akipata mrokole kweli kweli anayesali ABC ni ushindi mkubwa.
Mm. Mm.
Sasa shetani anatumia watu.
Na Mungu naye anatumia watu.
Okay? Mungu akitaka kusaidia anafanyaje? Anakupa watu.
Anatumia watu.
Na shetani akitaka kuharibu anakuletea watu.
Anatumia watu.
Niliwaambia watu fulani wakati fulani nikasema hivi, wewe unakuja unakutana na mshirika hapa ABC. Alafu unamwamini eti haraka haraka. Miezi miwili tu umeshamwamini. Anakuambia ninaomba unikopeshe 400,000 nitairudisha. Kwa sababu ulikuwa unamkuta amewahi maombi ya asubuhi. Na unaamini atakuwa amebadilika huyu. Na yeye ameshajiaminisha, na mchungaji akiwa mjinga anaweza akampa ongoza maombi leo. Mtu ana miezi miwili. Ongoza maombi leo. Sasa unakuta amekopa hela kwa Vivian, kakopa kwa mama nani huyo?
Makali.
Kakopa, na kwa sababu ni mpendwa hakuna mlipoandikishana. Uwezo kumwandikisha mpendwa, unajua tu ameokoka anavyompenda Yesu jamani, vile wanamkuta amewahi, mimi nachelewa. Haya, amechukua mbili mbili mbili, amekusanya kanisa zima kama milioni 2.
Mm.
Alafu kasepa zake. Hakuna anayejua kwake kwa sababu mnakutana kanisani. Hamjui anakoishi, hamjui nini. Hata namba ya simu huna kwa sababu unamwamini sana. Unaamini kama mnamfahamu sana hivi. Kija kushtuka, mchungaji anaanza kuletewa kesi. Hivi mchungaji yule Thomas huwa anaishi wapi? Thomas vipi? Simoni vipi? Huwezi kusema moja kwa moja amekula hela yangu. Huwezi kusema unaanzia nilikuwepo. Huwezi ukaniambia hela. Kwa hiyo mara simuoni. Hauna namba yake. Au mtafuti. Ushariwa. Hawa anakuambia naomba nije nikutembelee, unakaga peke yako? Ndiyo nakaga peke yangu. Naweza nikaja kutembelea. Hakuna mtu kabisa anakaa. Unaona mtu kabisa msisitizo wote anaweka. Ni hakuna mtu anakaa naye tena. Kabisa. Kabisa kabisa. Utani.
Hujaelewa?
Ah, la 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 la.
Eti hakuna mtu unayekaa naye kabisa kabisa.
Eh.
Eti kwa sababu ni mpendwa atakuja, hakuna shida. Baada ya muda anakuja kutuambia, baba tulianguka. Nyie hamkuanguka, mlizama kabisa mkafa. Mmepotelea huko. Usilete ujinga muda. Kwa nataka uone, usiamini mtu mpaka utakapoona mizizi yake katika Mungu.
Mm.
Amen.
Lakini haya kukutana humu kanisani, hata mimi mwenyewe siwaamini, naangalia kwa jicho, bado naendelea na ukaguzi. Naendelea kuangalia. Sasa wewe unajifanya unaamini watu sana. Acha nikuonyeshe andiko moja ambalo Yesu ndiye aliyenifundisha kutoamini watu haraka. Yohana sura ya 2.
Mm.
Tafadhali nakuhakikishia, wanaonyang'anya watu taji zao, wanaonyang'anya watu viwango vikubwa ni watu, sio mapepo.
Mm.
Yohana 2.
Zege Brahanta, Zege Brahanta.
Oh. Ule mstari wa 24 au tuanzie 23 kabisa. Uone watu. Yesu alikuwa anahusianaje na watu? Alikuwa anaishi kwa machari. Wewe jifanye unafungua moyo wote na kabati. Kabati la moyo wako, ingia humu. Ndio utakapojua. Yaani mimi nimeumizwa, mimi nimetendwa mambo ya ajabu. Oh, sawa. Mama, tunawaruhusu mwende. Bwana Yesu ni mwaminifu. Utarudi na ushuhuda. Amen.
Nimechukua namba yako mtani. Mimi ni Muha.
Haina shida mama.
Ah.
Sasa umepigiwa na jini, naitwa Sofia.
Sawa.
Ah, Zege Brahanta.
Kuolewa na Muhaya ndugu yako.
Amen. Usijali mamangu mzuri.
Mama wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Wabariki na baba basi.
Wababa hatuna wana kama miaka 12 wameshatangulia, tumeolewa na Yesu.
Ah.
Ah. Woo! Bwana Yesu akutunze mamangu. Akuimarishe, akutendee mema zaidi. Yesu ni Bwana. Akutendee mema mamangu mzuri. Amen.
Hata tukiwa na nitakuwa nakupigia unamuombea atajua atatumaje sadaka.
Au wala usijali wewe piga simu, nipo kwa ajili ya kazi. Amina mamangu mzuri. Haya tusome. Hata alipokuwa hapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi, sema watu,
Mm. Mm. Watu
Watu.
sema tena watu.
Watu.
Watu wengi waliamini jina lake.
waliamini
Yes.
walipo
Sio waliamini kwa sababu wanamuelewa, walikuwa kuna kitu wanakitaka.
Mm-hmm.
Walipoziona
Ishara.
alizozifanya. Nisikilize, watu wengi tulionao ni ngumu kuwachuja kwa sababu wengi wanakuja kwenye maisha yetu kwa sababu ya tulichowafanyia au wanachoweza kupata kwetu.
Okay.
Yaani ukitaka kujua watu sahihi, wewe huna kitu. Yule ambaye atakuwa na wewe ni mtu, huyo ni mtu. Huyo hata ukiwa jua usijali kumwamini. Ila wale ambao wamekuja ghafla kwa sababu Pastor Dickson anakwenda vizuri, nataka kuwa chini yake. Hao ni wakwenda nao vizuri. Unaweza kuta ni wapelelezi
Mm.
kabisa. Usipokuwa makini ukawa unafurahia watu. Unaweza kushangaa mtu anasema mimi nimekuja, nimependa mafundisho yako, napenda unilee. Kwa amekuja kupeleleza.
Mm.
Kwa hiyo unafungua moyo wako mtu wa Mungu, yani anachota yeye anaendelea. Baada ya muda unafikiri kuna kitu hapo? Si nimekaa naye.
Mm.
Ni kweli nikakaa naye miezi 6. Hakuna. Nafikiri ni vile mnavyomuona kwenye YouTube. Ni tofauti, yale ni mahubiri na yeye ni mwingine.
Mm.
Mm.
Unaona sasa shida? Don't trust people.
Mm.
Yaani usiwe mwepesi kuamini watu.
Mm.
Unless otherwise umejua nature ya moyo wake kwa kulipima na neno na kwa kukaa naye kwa muda wa kutosha.
Mm.
Tofauti na hapo utakuwa disappointed.
Mm.
Unaona, kwa hiyo hao watu walimwamini Yesu sio kwa sababu ni Yesu. Sio kwa sababu wanajua maisha yake wala tabia yake. Walimwamini kwa sababu ya ishara alizokuwa akizifanya.
Yes.
Mstari wa 24. Nisomee kwa sauti kabisa.
Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote.
Aliwajua wote.
Na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu
Kushuhudia habari zake.